Ebana, Wema Sepetu bado azidi kulionja joto la mashabiki kwa namna ya kwamba watu hawataki kumwacha kapumua, maana kila kukicha stories zinazosikika ni kuhusiana na Wema Sepetu. Hii imekuwa inamuumiza zaidi hata yeye, na inafikia kipindi anatamani hata nyamaze kimya, lakini pale inapobidi inabidi tu mtu ujibu ili wengine wajue kwamba na wewe pia unaumia, lakini pia na wewe mwenyewe ni binadamu, una feel pain kama wengine wanavyo feel, wala sio wewe malaika na vitu vingine kama hivyo. Sasa unajua, na afadhali hata wale ambao wanamdisi wangekuwa tu ni watu ambao hawamjui, mashabiki tu wa kawaida kwenye mitandao hawakujui from A to Z, lakini sasa hivi imekuwa ni too much kwamba yani mtu unamdisi yule wa karibu yako zaidi, yani familia, na mbaya zaidi mlishawahi kuwa kwenye mahusiano, yani ni kwamba ex wako alafu anakuambia maneno ya kashfa ama anakuhukumu, japo tu sio kwa kwenda direct. Mara nyingi sana huwa mtu anaweza kukuzungumzia mafumbo. Wale ambao wanazungumza mafumbo mara nyingi sana huwa hawakutagi direct, ila tu wanazungumza kitu kikiona unaona kabisa kwamba hili ni dongo langu. Lakini pia hata kama wewe usipoona, kuna wale wengine ambao wanajua hapa hiki kitu huyu amemwambia mtu fulani, kwa sababu huyo mtu fulani pia anajulikana kwamba yuko design hiyo. Kwa hiyo Wema Sepetu amekerekwa sana sana sana, na ilikuwa kidogo tu amtusi huyu ex wake, lakini pia anatamani hata angekuwa polisi kwamba angemfunga, angemweka ndani kutokana na hiki kitu ambacho amemfanyia, kwa sababu hajakipenda. Sasa ukitaka kujua ni ex gani, kwa sababu Wema Sepetu amesha date na wanaume wengi. Well, kama unataka kujua ni ex gani ambaye amemtibua Wema Sepetu mpaka akatamani, mpaka amesema kwamba anatamani angekuwa polisi angemtia ndani, angemweka ndani, angemfunga, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Lakini right now nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Lakini pia endelea kwenye support yako kwetu kwa kulike na kushare. Pia mambo mengi mazuri huwa yanapatikana hapa hapa, cha kufanya tu wewe usikae mbali na sisi, mara kwa mara tembelea, lakini zaidi ukibofya notification bell, habari yoyote tutakayokuwa tumeipandisha basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Hehe. Well, sasa mambo yako hivyo bana. Kitu ambacho kinazungumzwa miongoni mwao ni hii posti inasambaa sambaa kwenye mitandao ikionyesha kwamba Wema Sepetu amekerekwa kwa kitendo alichokifanya huyu ex wake anaenda kwa jina la Idris Sultan. Kama unavyojua Idris Sultan ni fanboy alafu ni comedian. Kwa hiyo anaweza akasema kitu alafu kikachekesha, lakini kwa muda mwingine pia kikawa kimemtachi mtu au akawa ni kwamba amemzungumzia mtu fulani japo sio kwa kumtagi. Kwa mtu vile anavyokuwa anajishuku, ndio vile unaambiwa sasa unajishuku kwani hapo amekutagi, lakini moja kwa moja unaona kabisa kwamba huu ujumbe umeenda kwa mtu fulani. Sasa Idris Sultan aliposti bango fulani hivi kupitia, na hisi ni kitu ambacho alikiposti kule kwenye Twitter yake, alafu akakiposti tena kwenye Instagram, kilichoandikwa kwamba ushauri tu, kama wewe mwembamba sana jitahidi usivae wigi kubwa, ukisimama sekunde 30 bila kusogea watu wanaweza kudhani ni mopu. Yani ni kwamba anajifanya kama anatoa ushauri kwa wale watu wembamba sana kwamba tujitahidi, maana tena mimi naongea hapa ni mwembamba. Kwa hiyo Idris Sultan anatushauri kwamba tujitahidi tukivaa mawigi basi tusivae, yani usivae lile wigi kubwa, kwamba yani yale ambayo kama yanakuwa ni yale ya kuning'inia au tuseme yale marefu, kwa sababu ukisimama sekunde 30 bila kusogea, yani ukaganda tu hapo kama mti, watu wanaweza kudhani kwamba ni mop. Mop kwa maana ya kwamba lile dude la kudekia lile, yani ni kwamba kuna lile fagio ambalo linatumika kwenye kudekia, unaingiza pale kwenye maji unalikamua, then unapitisha kama dekio, kwa ile inaitwa mop. Sasa ile si inakuwa kama ina vile viuziuzi, kwa vile vikichambuka chambuka, ndo huyu Idris Sultan anajaribu kutuambia kwamba watu wembamba huwa tunakuwa kama hivyo, tukivaa mawigi marefu ama mawigi makubwa halafu tukasimama kwa sekunde 30, mtu huwezi ukajua ukagundua kuwa yule ni mtu, unaona kama ni mopu na kichwa chake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wamekisema. Ukiangalia kwa mara mbili mbili unaweza hapa moja kwa moja mtu aliyesema hivi ni nani. Ukiangalia watu wanasema kwamba Wema Sepetu ndo miongoni mwa mastaa ambao wanapenda sana kuvaa mawigi marefu. Mafupi hapana, kama Lulu sijui nani hapana. Yaani ni kwamba marefu Wema Sepetu anapenda sana kuyavaa, tena yale ambayo yamechambuka. Kwa hiyo hapo tukasema hili dongo jamani la nani? Kama sio la Wema Sepetu sijui. Sasa Wema Sepetu moja kwa moja na yeye akajishuku, maskini ya Mungu. Akacomment pale kupitia kwenye ile ile post ya Idris Sultan, akamwambia una hivyo mwingi, yani akaweka kama issue fulani hivi ambayo si nzuri sana kuisoma. Alafu Akaendelea kusema kwamba na sijapenda, sio kila kitu utani, it is not even funny. Ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwagwa ndani. Yani ni kwamba acha hayo mambo basi, mbona una kama unazingua sana. Alafu Wema akamwambia sijapenda kabisa na sio kitu cha utani. Sio, yani sio kila kitu ni utani, kwamba wewe ni comedian sawa, lakini sometimes jaribu kuwa serious na upime mambo yako ambayo unayaongea, na it's not funny, yani sio jambo la kuchekesha wala la kufurahisha, bali linakera kinoma. Na ningekuwa na mamlaka, yani kama anatamani kwamba angekuwa na mamlaka kwamba angeweza kumfungulia kesi nyingine ama kumfungulia mashtaka moja kwa moja, kwa sababu amekuwa ni kama amemdhihaki ama amemdharau mwenzake. Akamalizia kwa kuandika kwamba ndio maana unatiwaga ndani, kwa sababu Idris Utani huwa anakumbwa na kesi za hivi mara kwa mara. Kwamba anaweza kaongea kitu kumdisi mtu fulani, lakini yule mtu akachukua sheria mkononi akafanya nini, akaona hapana, ili jambo sio, akaenda kulishtaki Idris Utani. Mara nyingi sana tunaona anafikishwa kizimbani au anafikishwa mahakamani kwa ajili ya mambo kama haya, japo ni kipaji chake, lakini sometimes anakuwa anaboa. Ndio maana Wema akasema hajapenda na it's not funny, na sio kila kitu ni utani. Sasa Idris Utani alivyokuwa yani ni kwamba baada aombe msamaha afanye nini, ati yeye akazidi kumboa, yani vile anakazidi kumkera zaidi Wema Sepetu. Akamwambia haya tu trend mama, unajua vile inavyoumiza kwamba mwenzio anakuambia kitu ukweli, analalamika, alafu unakuwa kama unacheka fulani hivi au unazidi kumkandamiza, kwa sababu hili jibu ambalo amejibu Idris ni kama ile kitu fulani kama na yeye amepotezea, yani ameona ni kitu cha kawaida wala haijamuuma, kwa sababu alivyosema hivi haya tu trend mama ni design fulani kwamba alikuwa anajua baada ya kuandika hivi, alafu Wema Sepetu pale aka comment, alikuwa anajua kabisa hiki kitu kita trend, yani kwenye page za udaku ni kitu ambacho kitazungumziwa. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakihitaji Idris Utani. Na si kitu kizuri kwa sababu hawa ni ma-ex walishaikuwa kwenye mahusiano, alafu namna ya kupondana kama hivi inakuwa sio sawa, japo hajamtagi na kusema kwamba huyu ni Wema Sepetu, ila Wema Sepetu tu mwenyewe amejishuku kwamba huenda huyu mtu ameniambia mimi, kwa sababu sehemu nyingi sana huko naambiwa mimi nimepungua. Lakini kuna mwingine akacomment akamwambia Idris Utani umemuuzi mrembo wa taifa. Mwingine akamwambia jamani we kaka eti mtrendi. Mwingine akamwambia Wema Sepetu waja waje, hivi Wema uliwakosea nini? Anajaribu kumuuliza kwamba hivi binadamu uliwakosea nini, mbona kila siku anakusema wewe? Mwingine akasema Wema Sepetu, kwanza ile kesi iliisha, utufungue yetu, mamlaka unayo tena sana, huu ni udhalilishaji, au angefanyiwa dadake hivi angefurahi. Naomba tuonane kikao cha familia haraka, tufanye jambo letu, akiwepo Kibatala na akuombe msamaha haraka sana, huu ni ujangili. Nadhani kesi ya kuvamia vivutio vya taifa hasa Twiga inajulikana jukumu lake, sijapenda pia. Huyu anajaribu, afu nikaona reprise karibia nyingi sana hapo kwa huyu jamaa aliyemwambia hivi kwamba yani huu ni udhalilishaji. Idris Utani alichokifanya ni kitu kibaya, kwamba yani si kitu cha kufurahisha, alafu ni kama udhalilishaji. Hivyo pia una mamlaka ya kufungua kesi kwa sababu si kitendo kizuri. Unamfananisha mtu kama mopu jamani, kwamba nywele zake akisimama kwa muda dakika 30 ni kama mopu, yani kwamba ukifananishwa hivyo inakuwaje? Ndio maana ukamwambia hivi angefanyia hivyo dada yake unadhani angekubali? Na ni kweli angeweza kufungua mashtaka. Mwingine akamwambia mai wangu nataka kusema nani kama mopu. Mwingine akamwambia Wema Sepetu sasa nini, akarudia ile neno ambalo alisema Wema Sepetu wakati kaandika ukweli, yani siku hizi umekuwa kama skeleton, nikisimama na hilo wigi utafikiri siafu dume. Kwa hiyo akaamua tena kumkandamiza zaidi, yani ni kwamba unamuita mwenzio hivyo au unamwambia hivyo wakati kaandika ukweli, yani kwamba wewe unamtetea Idris Utani, kwa sababu hata Wema Sepetu ulivyo siku hizi ukisimama ni kama skeleton na ukisimama na wigi utafikiri siafu dume. Kwa hiyo yule kule kasema mopu, huyu yuko anamwambia skeleton na akaongezea pia na siafu dume. Jamani, watu tupime maneno ambayo huwa tunazungumza. Anyway, hizi ninajaribu kukupitisha kwenye comment ili uone watu wamesemaje. Mwingine akamwambia Idris Utani kwenda huko una upumbavu mwingi. Mwingine akasema well, comment nyingine akasema kwamba Wema Sepetu, kwani limetajwa jina lako imekukera, lakini sawa, ndio ujue jinsi gani Mungu anakereka na ninyi kuvaa mawigi, ala kuongoze na akujalie mwisho mwema. Yani kwamba wewe unajaribu kumwambia Wema alafu akacheka sasa, yani kwamba kwani umetajwa jina? Bana Wema Sepetu baada ya hii posti alikuwa anahisi labda huenda ni yeye ndo ametajwa ama ni yeye ndo amemaanishwa kwenye hii post, ndio maana akamcomment pale na kumwambia Idris Utani Kwa sababu sio kila kitu ni utani na it's not funny. Light kama ningekuwa na mamlaka mimi wewe ningekuingiza ndani kwa hili jambo lilolifanya la kunidhalilisha. Na nifananishaje mtoto wa mwenzako ama wa mwanamke mwenzako kama mop, yani kwamba nywele zangu kichwa changu inakuwa kama mop nikisimama kwa sekunde 30. Yani ninafananaje? Kwamba mtu mpaka kumfananisha hivyo, kumpelekea kwenye ufanano wa mop, ina maana kuna vitu vingine ambavyo umemlinganisha navyo. Kwa hiyo Wema Sepetu ameamua kumcharukia ex wake kidesign hiyo hapo. Sijui wewe mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kumwambia Idris Sultan, lakini pia una kipi cha kumshauri Wema kutokana na haya yote ambayo anayapitia? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.